Tuendelee na shahidi wa wazi ambaye ni polisi Koplo H937. Tuendelee na shahidi wa wazi ambaye ni polisi Koplo H937 Vincent kutoka Mbeya. Na leo Mahakama Kuu imegeuka tena kuwa darasa la sheria pamoja na uwanja wa mapambano, kwa sababu Lissu leo ameleta kitu kimoja ambapo polisi wengi hukikwepa, maelezo yao walioandika wao mwenyewe. Na ukiingia kwenye mchezo huu hakuna pa kukimbilia. Lissu anaanza taratibu sana kama simba aliyekaribia mawindo. Anauliza, shahidi, niliyoyasoma yanalingana na maelezo yako ya polisi? Vincent anajibu, ndiyo, yanalingana. Hapa msikilizaji, ndiyo mwanzo wa mtego, kwa sababu shahidi akishakubali ndiyo niliyoyasema leo yanalingana na statement yangu, basi kila tofauti ndogo itakuwa ni sumu. Lissu anaingia kwenye hatua yake ya pili, anasema, sasa ni kuhoji, naomba maelezo yako yapokelewe kama kielelezo. Vincent hapo anaanza kuonyesha hofu kidogo, anasema, kwa jinsi ambavyo umenihoji, naomba nisahihishe kwanza, naomba nirekebishe. Hii ni sentensi ya ajabu sana, kwa sababu Lissu anasema bado sijaanza kukuhoji, yaani shahidi tayari anataka kurekebisha kabla hata ya maswali kuanza. Hapo mahakamani kuna ujumbe mmoja, shahidi anajua statement yake ina shida. Vincent anashindwa kukwepa, anakubali, sawa, anakubali yapokelewe kama kielelezo. Jaji anasema itakuwa ni D11. Sasa msikilizaji, kumbuka kila D namba kwenye hii kesi ni kama risasi ya kisheria. D11 sasa inakuwa silaha ya Tundu Lissu. Lissu anaingia kwenye swali la kwanza, anasema katika ushahidi wako leo umesema unafanya kazi kituo cha polisi Central Mbeya. Kisha anauliza katika D11 umeandika wapi kuwa unafanya kazi Central Mbeya? Vincent akajibu hapa hakuna. Hapa kuna kitu muhimu sana. Hii inaonekana ndogo lakini si ndogo, kwa sababu kwenye ushahidi wa polisi, mahali unapotoka, kitengo chako na mamlaka yako vinaongeza uzito wa ushahidi. Sasa kama umeongeza kitu leo ambacho kikukiandika mara kwanza, mahakama inaanza kujiuliza kwa nini umeongeza leo. Sasa tunafika kwenye kiini cha kesi. Lissu anasema umesema uliitwa na mkuu wa kituo ukaambiwa ukamkamate P9 kwa kuwa anahamasisha vijiweni uchaguzi 2025 usifanyike. Anamuuliza, huu ushahidi ni wako? Vincent akajibu bila shaka. Sasa Lissu anasema angalia D11, maneno hayo yapo? Vincent akasema yapo. Lissu anasema soma kuanzia pale na kumbuka. Vincent anaanza kusoma, kisha Lissu anauliza swali la mwisho kabisa ambalo ni msumali. Hayo maneno anahamasisha na kuchochea uchaguzi usifanyike, yapo? Vincent anajibu hiyo haipo. Hii ndiyo moment ya podcast, sababu hapo mahakamani kuna kitu kimetokea. Shahidi amejikanusha mwenyewe. Kwanza alisema yapo na baadaye akasema hayapo. Hapa Lissu hajatumia nguvu, hajapiga kelele, ametumia tu karatasi. Lissu anaendelea, ulisema baada ya kujitambulisha ulimuonesha kitambulisho. Vincent akasema ni kweli. Lissu akamuuliza, waambie majaji kama hayo maneno yapo kwenye hiyo D11. Vincent akasema hayapo. Hapa msikilizaji, ndio mahakama inaanza kuona pattern. Ushahidi wa mdomo una vitu vingi, statement ya maandishi haina, na hii ndiyo Lissu anataka. Lissu sasa anaingia kwenye swali muhimu sana. Ni nani aliyeandika maelezo yako? Vincent anasema niliandika mwenyewe. Hii ni muhimu kwa sababu kama angeandika mtu mwingine angeweza kusema mimi nilisema, lakini aliyeandika alikosea. Lakini hapa hapana, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo contradiction zote zinabaki kichwani mwake. Lissu anamuuliza, wakati wa kuandika maelezo huwa kuna sehemu ya onyo? Vincent akasema huwa hakuna onyo. Hapo Lissu anacheka kwa hoja, anamuuliza hakuna yale maneno nitasema ukweli, nikisema uongo nishtakiwe? Vincent akasema hiyo sio onyo. Lissu akauliza basi hiyo ni nini? Vincent akasema ni kama ninajiambia mwenyewe nitasema ukweli. Hiyo ndiyo polisi logic. Hapa Lissu anaonyesha jambo kubwa. Statement ya polisi inapaswa kufuata utaratibu rasmi, sio kujisemea mwenyewe. Sasa Lissu anaingia kwenye level ya juu kabisa, anamuuliza unaifahamu PGO?
Vincent anasema ndio. Lissu anamuuliza, unaifahamu PGO namba 236? Vincent anasema siifahamu. Lissu anasema, Mheshimiwa Jaji, naomba shahidi apewe PGO. Vincent anasema Lissu. Vincent anapewa PGO. Lissu anasoma, soma PGO 236. Vincent anasema hii PGO ni ya Kiingereza, siwezi kusoma. Hapo ndipo Lissu anapiga uppercut. Anasema Wambura ameandika Kiingereza, anaamini nyote mnajua Kiingereza. Kisha anasema ujue Kiingereza au usijue, swali langu utalijibu. Kwa kifupi kabisa, Lissu anasema usitake kunifanya mjinga hapa. Sasa Lissu anaenda mwisho wa D11, anasema kwenye D11 pale mwishoni kuna uthibitisho wa majina yako na sahihi yako. Vincent anasema hayapo hayo maneno. Hapa Lissu anafanya kitu cha kisheria, anaomba shahidi aonyeshe sehemu hiyo, anataja kifungu cha 10(3)(c). Vincent anauliza wapi hapa mwisho kabisa? Lissu anamuuliza wakati unaandika hayo maelezo kulikuwepo na kifungu cha 10(3)(c)? Vincent anasema ndio, kilikuwepo mwaka jana. Hapa mahakama inaona shahidi anachanganyikiwa hata kwenye structure ya statement yake. Lissu anauliza swali ambalo linaweza kuwa statement yote, ni nani alikushuhudia wakati unaandika maelezo yako? Vincent akasema hakuwepo mtu yoyote. Hapa msikilizaji, ndipo kesi inapokuwa nzito, kwa sababu statement ya polisi bila ushahidi wa kushuhudia, bila uthibitisho wa proper na bila onyo rasmi inaacha mahakama na maswali. Haya maelezo yameandikwa vipi, kwa mazingira gani na kwa uhalali gani? Kwa hiyo msikilizaji, sehemu hii ya cross examination imeonyesha vitu vitano muhimu sana. Cha kwanza, Vincent anaongezea ushahidi wa mdomo ambao haupo kwenye statement. Cha pili, amejikanusha mwenyewe, kwanza yapo kisha hayapo. Cha tatu, statement yake haijaandikwa kwa utaratibu wa PGO kwa uelewa wake. Cha nne, ameshindwa hata kusoma PGO 236 kwa sababu ya lugha ya Kiingereza. Namba tano, hakukuwa na mtu aliyemshuhudia wakati anaandika statement. Na hii yote ni kabla Lissu hajafika kwenye maswali ya namba ya simu ilitoka wapi, P9 alitumiwa kwa nini hasa, alipelekwa wapi na ushahidi wa kuzuia uchaguzi ulitoka wapi. Kwa kifupi, Koplo H937 Vincent ameingia mahakamani kama polisi, lakini anaondoka kwenye rekodi kama shahidi aliyeteteleka. Endelea kuwa nami, nitaendelea kukuletea kila kinachoendelea. Hiki ni kipande kidogo tu, lakini kuna vipande vingine vinafuatia baada ya hiki. Je, Vincent atatoka salama kwenye mahojiano haya na Tundu Lissu? Na maswali yanayofuatia, je, yatakuwa mepesi au ni magumu zaidi ya haya? Kaa nasi nitakujuza.